Alaikum.
Ahmed, hali yako?
Vipi hali mama? Salama za siku?
Cheche, salama. Za nyumbani hawajambo?
Salama kabisa. Nashukuru Mungu. Vipi wewe?
Salama, nashukuru.
Sana, karibu sana
Asante. Asas kama kawaida yenu.
kama kawaida yetu mama. Tuna vipya vingi safari hii.
Aha. Ala.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda la Asas Dairies. Asas Dairies ni kampuni ya bidhaa.
Huyu mmemchukua huyu. Huyu yuko kwako.
Balozi wangu Salim Kikeke.
Nitakupa stori zake hapo.
Huyu mwenyekiti wa bodi ya maziwa Profesa Zakaria, naye tunafanya naye kazi kwa karibu sana.
Okay.
Mheshimiwa Rais, kama Asas Dairies tuna wafugaji zaidi ya 7,000 kwenye mkoa wa Rungwe, Njombe na Iringa. Na kama unavyoelewa tunapokea maziwa mengi sana mabichi na hatupokei maziwa yote.
Okay.
Kuna maziwa mengine tuna reject. Mfugaji anavyoleta maziwa kwenye centers, kuna parameters lazima tupitie ili tuone kama maziwa yana quality ili tupokee. So tuna vifaa kama hivi huwa tunapitia kukagua, na ndani ya dakika 3 inatupa parameters zote ambazo zipo ndani ya maziwa. Na kama ni mabovu tukireject hatumwachi. Ma extension officers wetu wanamfuata ili kumpa maelekezo kwamba unaweza kukuta mara nyingine mfugaji hasafishi banda lake, mara nyingi ni hygiene, au anavyokamua hasafishi mikono yake, hatumie zile mafuta kukamulia.
Yes. Ndio kwa swali langu hapa.
Utakuta ni mambo madogo madogo sana, lakini kwa elimu tunaitoa kupitia kushirikiana na Wizara ya Mifugo na halmashauri za sehemu husika kupitia maafisa mifugo, kwa kweli sasa hivi wamekuwa wanaelewa sana. Na Mheshimiwa Rais, kwa furaha kubwa mwaka huu katika wafugaji wetu tumefikia 40% ni wanawake.
Okay.
Mheshimiwa Rais, pia tuna shamba la nyama. Huyu anaitwa Red Paul, ana kilo 820. Ni ng'ombe wa breed kutoka Uingereza.
Sio mifuta tu, ni nyama.
Hapana, ni nyama hiyo. Na tunaleta pale shambani kwetu ili kuendeleza mbegu bora ya nyama. Na pia kama akizaa jike unapata maziwa, so both 2 in 1, maziwa na nyama.
Okay, okay. Okay.
Ndio.
Ulega, umeiona hiyo?
Nimeiona mama.
Haya.
Mheshimiwa Rais, huyu ni ng'ombe aina ya Jersey tunaye pale shambani. Huyu sifa yake kubwa ni anaweza kukaa kwenye mazingira yote pia na ana resist magonjwa. Ni low in production kama lita 27 mpaka 28, lakini very high in butter content pia.
Yes, yeah. Yeah.
Yes, so kama mzalishaji wa maziwa, yes, ana reject resist sana magonjwa.
Na mhimilivu wa maradhi pia.
Huyu ni aina ya Friesian Holstein. Huyu anatoa mpaka lita 51. Na mwaka jana, Mheshimiwa Rais, wafugaji wetu tuliunganisha na benki ya TADB wakawakopesha ng'ombe zaidi ya 84 kutoka Afrika Kusini aina ya Jersey na Holstein, na kwa kweli wameongeza production zaidi ya lita 1500.
Okay.
Yes, wafugaji wetu, kwa sababu ng'ombe wale wameendelea kuzaa, wanaendelea kuwatunza, so na sisi kama kiwanda tunapokea maziwa mengi kutoka kwa wafugaji wetu.
Okay.
Naam. Mheshimiwa Rais, Asas Dairies Farm tuna pia mashamba ya kufugia mbuzi na kondoo wa kisasa. Huyu anaitwa Dopa. Huyu sifa yake kubwa ana nyama nyingi sana akiwa na umri mdogo.
Oh.
Yes, akifika miezi 5 6 ukimuuza carcass weight yake ya nyama, yani mzoga, unaweza kuuza mpaka kilo 20.
Okay.
Huyu anaitwa Meat Master. Tofauti ya huyu na huyu mheshimiwa, huyu anaweza kuhimili mazingira yote ile. Ndio. Na huwa wanazaa mara mbili kwa mwaka na mtoto wake akizaliwa anafika mpaka kilo 6.
Okay.
Naam.
Akizaa mtoto 6 kilos.
Yes. Yes.
Wow.
Ndio. Huyu ni mbuzi wa maziwa pia. Kama nilivyokuambia sisi ni dairy hub, kile chochote ambao kinakamuliwa sisi maziwa yake tunakamua. Na tunavyofahamu ni very good kwa watoto. Maziwa ya mbuzi.
Wanasema dawa ya kifua.
Yes. Yeah. Huyu anaitwa Boer goat, ana kilo 120 Mheshimiwa Rais. Huyu pia anazaa mara mbili kwa mwaka mpaka mara tatu, na mzao mmoja anazaa mapacha mpaka triplets.
Okay.
Yes, na ukuaji wake hawa na wa kienyeji, tofauti ya kwamba huyu akifika hata miezi 5 6 anakuwa zaidi kuliko wa kienyeji, na faida yake ya kuuza ni kubwa. Na katika kuunga juhudi za BBT na kuiunga serikali yako Mheshimiwa Rais, sisi kama ASAS Dairies Farm tunatoa mbuzi hawa 10 pamoja na majike 100 kwa Mheshimiwa Waziri Ulega, hawa wanyama.
Wale hawa 10, wale majike 100.
Yes, ili vijana wetu wa BBT waweze kujifunga ufugaji bora na ufugaji wa kibiashara Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukichukua huyu dume ukamcross nayo majike 100 tunaenda kupata mbegu nzuri sana na kuendeleza kauli mbiu yetu kwamba wanawake na vijana ndio endelevu ya lishe bora Tanzania.
Sana. Yeah.
So kama Asas Dairies Farm kushirikiana na Mheshimiwa Waziri hapa, sababu tulikuwa tunashirikiana naye sana kwenye BBT na alikuwa ametoa support kubwa sana, tukasema na sisi kwa nini tusiunje juhudi yako Mheshimiwa Rais.
Huyu mnamkamua kwa AI au anafanya natural mating?
No, huyu ni natural mating.
Okay.
Yes. Na pia hawa wanakaa mazingira Yoyote yale Mheshimiwa Rais.
Okay.
Yes. Na anaweza kapanda mpaka majiki 30 mpaka 50.
Haya. Hongereni sana.
Asante sana.
Asanteni kwa zawadi ya BBT.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante.
Mheshimiwa Rais, labda niongezee tu kidogo, najua nitakufahamisha ukifika pale katika banda letu la BBT, lakini kwa namna ambavyo Asas Dairies wamelipokea maono yako haya positively vizuri kabisa, hata lile banda la BBT la mfano la hapa tulilonalo katika viwanja hivi vya Nane Nane, Mheshimiwa Rais, ni udhamini wa Asas Dairies. Kwa hivyo tunaendelea kuwashukuru sana, kusema ukweli wako mstari wa mbele.
Okay.
Nashukuru sana Mheshimiwa
Asanteni sana.
Asante sana.
Rais.
Asanteni sana.
Karibu sana.